Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na leo tuko na Sam mazee.
Ah. Sam hapa. Sasa niko hapa US na mjuni yangu hapa, familia iko hapa, long at long last iko hapa.
Sam na Mjunior. Ehe.
Nashukuru kajani kajakuwa karahisi, lakini God ametuwezesha tufike hapa.
Ah, mazee. Umeingia lini? Umeingia lini?
Niliingia June.
June.
June, niliingia June.
Ah, so uko na miezi tu kadhaa.
Miezi kadhaa hapa.
Eh. Aya ya. Mazee tu ulikuja na DV.
Ndio ndio DV.
Eh. Eh, mazee unajua saa hii ndio DV Lottery imefunguliwa.
Ka DV. Ndio watu wamefunguliwa, imefungua.
Ebu ambia watu kajourney kako uli.
Kajani kalikuwa kakuwa karahisi, watu wananijua.
Ehe.
Sijakuwa nikiongea sababu kasimu nilifika hapa, kasimu unajua kasimu lazima kabadilike, kakichapo na katupa huko, sasa inabidi ubuy kengine.
Kasimu? Eh. Lakini pia lazima usettle.
Lazima usettle pia.
Ehe, ehe.
Sasa ndio bado kusettle pia na hii familia si rahisi.
Si rahisi. Yeah.
Lazima uingie wira kwanza, at least utafute kahao.
Yeah.
Na kahao pia huwezi tafuta bila kama una pay stubs kama mbili tatu.
Hauja nini, hujafanya kazi, hauna mshahara. Yeah. Ehe.
Sasa ndio tuko kwa hiyo process pia.
Eh.
Tupate kahao, familia pia tukue pamoja, wameingia juzi pia.
Aha. Ehe.
So kitu hii mwezi itakuwa tuko settled.
Aha. So we mlienda interview na familia.
Ni interview na familia,
Alafu we ukakuja kwanza.
mimi nikakuja kwanza.
Okay.
Sababu ya financial issues, kila mtu mwenye ashaniona Facebook anajua.
Ehe. Ehe.
Ijakuwa journey rahisi, na nashukuru sana Wakenya wenye wamenishikilia.
Man.
Wakenya wenye wamenishikilia haiwezi saulika.
Aya, yeah.
Simu ilipotea ndio, lakini bado nawakumbuka.
But I
Mambo ikiwa mzuri, kila mtu si ati nimesahau. Nitafufua kasimu, lazima nitahakikisha fundi amekula pesa yangu huku, fundi wa simu.
inaeleweka. Mi by the way naweza waambia kama hawajakusikia, kukuja hapa by the way before usettle ni hard.
Ya mke. Ya mke. Watu wanafikiria labda niliwazimia simu ama kitu kama hiyo.
Yeah. Ah ah. Mi naelewa, yeah.
Na struggle. Familia imeingia juzi hapa.
Lazima uhustle mazee. Unajua kwanza wewe ndio breadwinner.
Mimi mwenyewe wera nimepata juzi.
Ehe.
Wera watu wanaambiaga wera ziko ndio, lakini lazima uapply lazima uapply.
Ehe. Lazima Ehe.
Si ati kwamba sina qualification, lakini kuna ka challenge 1 2 3, lakini with time bado utapata wera.
Yeah. Kuna yeah. Ita nini? Ita nini?
Utapata wera.
Ah, we ebu nini? DV ulikuwa umeapply mara ngapi before upate?
Mimi ilikuwa mara ya kwanza na tukiwa na mama, mimi nikawahi, mama akakosa.
Ehe. Okay.
Sasa safari kaanzia hapo.
Safari ikaanzia hapo.
Ijakuwa rahisi, watu wananijua.
Ilikuwa mara ya ngapi? Ilikuwa mara ya ngapi?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza na wewe ukapata, wife akanyimwa.
Mara ya kwanza na nikapata wewe kanyimo.
Mimi unajua watu wengi naongeleshanga hapa hivi.
Aha.
Watu wengi najua hawana hapa hivi ni shida.
Munde imenisumbua.
Na watu wengi watu ehe.
Wale watu wananijua, wanajua mimi do, watu wamenishikilia mimi zaidi ni nguvu yangu.
Ehe.
Sagode ameshika hati za watu, mtu shilingi yake moja mbili tatu, wenye wako huku Amerika, wenye wako Kenya, wamenichangia mpaka plane.
Wakakuchangia.
Mimi nilikuwa ndio na yangu, lakini haingetosha.
Noma. Ehe. Haingetosha.
Hii safari ya mtu na familia ya mtu tano huwezi toboa peke yako.
Bro. Bro, jo ni encouragement kwa kuna msee saa hii ako pale Kenya na apply DV saa hii. Anajaribu kuangalia juu zile pesa zinahitajika ni pesa mingi.
Ni mob, ni mob, ni mob.
Na kama una hiyo do yeah, uta give up.
Uta give up. Uta give up.
Lakini wewe uku give up mazee.
Siku give up, siku give up.
Nini likufanya ushikilie hapo?
Hii kitu ni kitu tulisema, tumekuwa tukiangalia tunasema, tunasema, achana hiyo story. Pambana na hali yetu kwanza. Sasa kuna ile siku sasa ikafika sema acha tujaribu kitu.
Yeah.
Hii green card tukasema tujaribu na kuitumukiza hivi ikakuwa ndio hivyo. Mama akakosa, mimi nikapata.
Wow. Ukapata?
Lakini sikusema ati niliwaacha sababu mimi nimepata. Imekuwa journey, hata yeye akiwa Kenya
Ilikuwa jana.
alikuwaga nafikiria ati naweza msahau.
Eh.
Lakini najua kama hujafika hapa ndio mtu anajua, ndio unajua vile life iko.
We, ukifika hapa ndo utajua life vile iko. Vile life iko.
Mbona upati wera? Mbona upati wera? Kwani kunaendaje? Naambia hapana, si ati wera sipati.
Yeah.
Application nimerusha zote. Lakini kuna, I think sijui ni bahati tu yangu. Sema ni bahati, wengine wanaweza pata, wengine ukose.
Yeah. Yeah.
Lakini si kusema wera ziko, wera ziko, mimi najua wera ziko.
Ah. Mtaa ni wapi Sam?
Mimi mtaa, mimi nimelelewa Dando
Ehe.
na Ocha ni Nyeri Karatina, lakini sasa nimekuwa naishi Umo.
Okay.
Nilitoka Dando nikaenda kuishi Umo. Nimekuwa tu jua kali jua kali, fundi wa stima.
Eh.
Hiyo ukikuja huku Haijulikani kama fundi wa stima.
Itabidi umerudi shule kwanza.
Hata bado ndio hiyo sasa. AC nilipata huku kuna chemka joto.
Ah.
Lakini singepata pesa ya AC. Manze nilikuwa natamani nikule pesa ya AC buda.
Hauna
Lakini certification lazima uwe nazo.
Certification lazima uende nini ndio nini?
Lazima ende karadhi kwanza.
Ay, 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 ya.
So hiyo yote tunaenda tu polepole, mambo itaenda kinyoka.
We. Pole pole.
Saja yuko tunamtegemea tu yeye peke yake.
Ukweli. Ukweli. Wa. So from Umo, unajua mtu anaulizanga, unajua watu wa Kenya hupenda kuuliza ulipigwa picha wapi?
Mimi nilipiga tu kwa cyber. Nilipiga kwa cyber hapo tu mahali nilikuwa nafanya wera. Hapo nilipigiwa cyber.
Hauna plug huyo mtu wa cyber.
Anaitwa Sewati, Sewati hapo Umo Sewati.
Unamkumbuka? Sewati.
Sewati ndio walipiga hiyo photo. Na nawashukuru sana.
Ah. So Sewati.
Watu wamenishikilia hapo Umo yote Nairobi, akina Boni, akina watu wote wa Cheese Group.
Ehe.
Nimewa big up manze.
Ah, mazee.
Mmenishikilia sana. Cheese Group DV 2024 nimewa big up kabisa.
Hey.
Isipokuwa ni nyinyi, God aliwaguza kila mtu heart. Mimi nilikuwa naenda interview buda, kesho ni interview, sina hata bob.
Hauna shilingi.
Sina bob. Na nikalilia watu wa DV 2024 nikamwambia, manze mimi nimekadusa saja mbele. Tena niambie consular sina do. Nimekuja familia yangu ndio hii na sina do.
Sina, una do.
Sasa wewe nipige interview kama utanipiga, sababu hivyo ndio iko.
Hivyo ndo kuko.
Lakini watu wa DV 24 walinishikilia. Hiyo siku waliniwekea do, akaniwekea do, akaniwekea do.
God akafungua mlango.
Boni, Boni na kukumbuka Boni wa Cheese. Siwezi kusahau. Mambo ikiwa fiti, mambo saja tu anishikilie tu niwakumbuke.
We bro. Bro, unajua mimi napenda testimony yako kwa sababu pia mimi nimetoka mazee hustle, umetoka poverty but uko US.
Sasa niko US.
Sa ndio unaanza, lakini unajua mtu wangu jipatie hata mwaka moja.
Ndio naanza.
Mali ulikuwaga si mali utakuwa mwaka moja.
Nashukuru, nashukuru. Naomba God anikumbuke. Hii familia
Juu God anajua, God alikupatia hii familia na amefungua mlango.
iko nyuma yangu. Hii familia iko nyuma yangu.
Bro, uko United States of America.
Boni ndio akaniambia buda, hauna do. Wacha tuone vile tutafanya. Wakachangisha, wakachangisha. Mimi hata kasimu kufika kule kwa consul, kasimu nilishazima. Na kwa consul ananiuliza uko na do? Namwambia sina do. Sina do yote, usitufanyie interview sisi sote. Wacha niangalie kwa niko na nini. Kurudi nje kwa kuangalia kama watu walifikisha do. Kurudi nje huko Limuru Road huko.
So ngoja uliingia interview
Niliingia mpaka kwa consular. Sina do na kasimu niliachana huko.
alafu hauna do. Bro. Aya ya.
Sasa kurudi na wapata watu wameniwekea do. Lakini niliweza kufika do ya mtu mmoja. Si nikarudi nayo. Kaniambia sasa wewe tuwezi kufanyia na familia, tutakufanyia wewe peke yako.
Peke yako.
Mimi nilifanya peke yangu.
Alafu wakwambiaje? Familia
Fanya peke yangu sasa ikakuwa ndio hii umewahi green card. Sasa hii ukipata do utaku
utakuja. Oh, familia ukipata do leta familia.
watu ileta familia.
Okay.
Sasa si mimi nikamaliza, nikaenda, nilipata green card yangu, nikapata mpaka visa. Lakini sasa hii familia pia singeiacha.
Ah.
Watu pia wakanishikilia, wakaniambia Sama tukuache.
So wakashikilia.
Watu huku US wenyewe mnanishikilia, mmenishikilia sana.
Bro.
Simu ilipotea lakini sijawasahau. Namba zenyu kasimu kali nitakafufua nianze kuangalia moja na moja na moja. Siwezi wasahau, mmenitoa mbali.
Bro.
Hao walinichangia mpaka hii familia ikapata visa zao. Nikitoka mtaani niliwacha na visa, kila mtu na visa yake.
Alafu ndio ukakuja hapa.
Labda nikakuja. Walinilipia mpaka flight. Nashukuru sana.
Maze.
Nashukuru si kwa uwezo wangu, lakini Saja aliguza kila mtu heart kivyake.
No bro. Akanini. So shukran maze, shukran kwa wale wote maze walimshikilia.
Green card iko na ni kitu iko sure. Bora tu enda kwa cyber, pigwa picha yako fiti.
Piga picha yako.
Na pia eka Saja mbele.
Aya ya. Bro.
Atakuonekania pia wewe.
Maze. Ka bro, ka God alikufanyia maze, hata wewe atakufanyia.
Nimekuwa na kufollow, nimekuwa na kuangalia, unatuambia story ya Canada, story ya US, nimekuwa na kufollow sana, umekuwa ukinimotivate sana.
Aya ya.
Nikwambia mama, huyu jamaa nikienda US na huyu tu label na mwambia nitafute ka label kamoja kwanza.
Nilifurahi sana. Nimefurahi sana kukumeet Kenyans in Houston hapa.
Bro. Bro.
Na nimeshukuru sana kukumeet.
Pia mi mazee, mi ni shukran mazee nimepatana na wewe. Mimi unajua napenda nini? Napenda story yako kwa sababu wewe mazee ulianza hii journey bila ene.
Mi sikuwa na yani.
Na imani
Haya, unajua hata ukiwa na do unapataga pale, ukifika pale medical, hiyo do yako hata ni kama hata sio, sijui unaweza ita quarter ya quarter ya quarter inaishi hapo, hata utakuwa umefanya medical.
inaishia hapo.
Mimi manze, kuna watu wachache walinishikilia medical, nimefika sina do, sina hata bob. Wachache walinishikilia manze, nikaweza kwenda medical.
We medical ilikuja pesa ngapi sasa?
Medical ilikuja kitu so na kitu.
Mia na juu ni wewe na watoi
Mimi na familia na sasa tumedungwa masindano zingine kwa Kenyatta, lakini bado ilifika 100 na kitu.
bra. Bado ili so na kitu.
Sio tu tudoto wangu ndio tuliishia Kenyatta, kuishia medical pale medical nikakosa hata sina endi. Mzee wa kanisa manze ndiye alinishikilia. Mungu akubariki Bwana Keiro. Alinishikilia sana. Najua Mungu akinisaidia mambo yangu sasa, kila mtu hata kama ni bob mtu alitoa.
Bro. Amen. Amen. Amen.
Mungu akumbuke.
Bro. Unajua hii video tutaiangalia mtu wangu in 10 years.
Aguze kila mtu hati yake.
Itakumbusha mahali God amekutoa. Juu unajua God, wewe umefika hapa.
Mahali God amenitoa.
Hii ingine God najua atafungua.
God kama nyota yako imefika lazima itang'ara.
Ni itang'ara.
Na mambo ni mob imekuwa ikinigonga hapa na pale, lakini God amesimama na mimi mpaka ndio hii familia hapa mnaona.
Yeah. God amesimama na wewe. Bana.
Huyu ni mjuni yangu. I think mliona kwa nini ya Boni. Boni pia tumeshoot na yeye video.
Ehe.
Wengine wanacheza pale. So wako hapo wamefika.
Bro, yeah.
Nashukuru God. Hii safari imetimia.
Amen. Amen.
Na sasa tuko hapa US.
Amen.
Pia nyinyi mko hapo Kenya. God safari yenu pia itaanza.
Amen. Amen.
Yote mwenye anaanza kuchezea green card ajue safari, once umetumbukiziwa kitu umesema unacheza, weka God mbele na atakufanikisha.
Weka God mbele. Hey. Hey.
Hiyo yote si kwa uwezo wangu ama uwezo wa mtu mwingine.
Amen.
Ni God ndio God asanye kila mtu atoe bob yake, 2 bob yake, 3 bob yake, $100, $10, $50, $200. Ni God ameguza kila mtu heart.
Ameguza kila mtu. Yeah.
Namshukuru sana.
Amen.
Pia mali zilitoka isiaje kosa.
Zirudi maradufu.
Zirudi mara 10, mara 100, mara 1000.
Ah. Thank you man, thank you.
Nimeshukuru sana.
Kwa watu wanasikiza mazee, kama uko na uwezo, ikifika mtu mazee wa green card, mshikilie, mshikilie, mshikilie mazee.
Mimi sitaisahau, sitaisahau, sitaisahau.
Juu ni testimony, ni testimony.
Ni kweli sababu mimi kama si watu walinishikilia hapa, singefika hapa.
Yeah. Haungekuwa hapa, haungekuwa hapa.
Nilitafuta watu wenye wana majina za nguvu hapa na hakunishikilia.
Yeah. Hakuna watu ujue.
Nilishikiliwa na watu hata sijui. Buda ushaishikiliwa na mtu hata sio wenyu, hakuna mahali mnajuana, hamjai meet.
Mnajuana. Wow.
Wewe kaza wewe hatujai meet, tumemeet leo.
Bana, bana.
Sasa nilishikiliwa na watu hatujai meet.
Amen.
Ndio nikakwambia God utembea, utembea. Yenyewe maombi yako usidhani ati inaendanga kwa dustbin. God ana dustbin ya maombi.
Kweli, kweli. Ah, we
Siku yako inaweza kuwa kuna mtu amejaribu kitu mara kaa 15, mara 10, mara mbao. Siku yako ikitimia hata wewe itafika ndio hiyo siku.
ita nini? Itafika mazee. We. Shukran. So tuko hapa mazee Houston, Texas. Bana, live and direct na barikiweni sana man, na hope tutapiga video na nyinyi God akicome through man.
Si ndio?
Mbarikiwe sana mazee. We fiti man.